Ni Mpogoro, natokea Mahenge Sali, nyumbani kabisa ni Mahenge Kwilo. Jina Bwana ibariki sana. Namshukuru Mungu sana aliyeniokoa katika tumbo la samaki, aliyenitoa katika shimo la kuzimu.
Amen.
Sasa naiona nuru yake na ni nini maana yake. Jina la Bwana ibariki sana.
Amen.
Nilichukuliwa nikiwa Morogoro na rafiki yangu, yeye alikuwa mwenyeji huko, na sijajua alikuwa mwenyeji wa eneo gani, ila kwa kule tulikuwa marafiki wa karibu sana. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 4 2020. Tulishuka huku Mbeya, akanipelekaga machimbo, kuna sehemu inaitwa Itumbi.
Ndio.
Sasa aliponipeleka huko, na kwa bahati mbaya ilikuwa ni mara yangu ya kwanza hata kuchimba pia. Na dhahabu yenyewe nilikuwa sijui hata rangi, kwa hata ningeokota njiani ningejua jiwe tu. Jina la Bwana ibarikiwe. Lakini kati tulipokuwa kule ndipo nilikuwa najifunza moja hadi lingine. Na ikatokea kwenye lile duara tuliokuwa tukichimba sisi haijafikia kiwango cha kutoa hiyo mali, tukapewa sehemu nyingine kama shift, manake kwenda kuokolea. Ilipomalizika wiki mbili, wakati wa kwenda kusaga hayo mawe yalikuwa ni 75, manake madumu 75. Kila dumu lilikuwa lina gramu 2. Baada ya kusaga tukaambiwa tumsubiri bosi ndiye atakayekuja kufanya migao. Kwenye kundi letu sisi tulikuwa watu 8 tulioenda kuokolea sehemu ya wale. Wao walikuwa zaidi ya 8. Baada ya kuambiwa tumsubiri bosi aje afanye magao, sisi tunajua kweli tunamsubiri bosi, kumbe wenzetu wameshaweka mbali wakati huo. Kila mmoja amepita nako kujua yeye. Tunakuja kumtaitisha bosi huku kwamba hatukuelewi, na wakati huo hata neno Yesu kulitamka kwangu ilikuwaga ni hadithi. Yaani hiyo ilikuwaga ni hadithi kwa yaani mtu kuniambia pesa mimi nimewapa wale au haipo, kwangu iliniletea ni kizunguzungu kwanza, maanake sikulielewa ile neno. Baadaye aliponiambia kwamba hiyo hela mbona hata yeye mwenyewe haijamfikia, ameshagawa ikiwa kule kule, tukaona kama naigiza. Tulimchukua yani bila yeye kujitambua, tulimchukua chukuaje, akajikuta tu yuko mkononi, afu tunaondoka naye. Tulipofika naye kwa wale jamaa ambao wanatuambia sisi ndio tumsubiri yeye, na wao kule tukakuta wameshajipanga, maana taarifa wanayo, kwa wamejiandaa kwa lolote na liwe. Tulichokifanya ni kudhibiti kwanza bosi, afu tutamalizia baadaye, maana chombo anachokitegemea wao ni huyu. Kwa tulipokanyaga yule tukamaliza biashara na yeye, tukaanza kwa wale. Kweli palikuwa na fujo, ile inaitwa vita kamili. Maana mtu ajui kinachoendelea, alikuwa anaunga hapo hapo. Anatoka safari anashuka tu pikipiki, haelewi ni nini kinaendelea, na yeye anaunga, maadamu tu ndugu yake yuko pale kwenye ile vita. Mpaka polisi inakuja inatuchukua, tuelewi ni nini kinachoendelea. Kila mmoja anakuja kuzinduka, anapata fahamu kesho yake. Tunaulizana, mmefikaje hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Nikiangalia watu niliotoka nao upande wangu kule kwenye lile kundi la watu 6, yaani wengine hata kuangalia mara mbili haistahili, ni wanavuja damu mwili wote. Tulipopelekwa pale kituo kidogo pale Chunya, tukawa tunarudisha moja kwa moja Mbeya. Tukaenda tukashomewa mashtaka kwamba uvamizi na shambulio, tulijeruhi watu afu kwa kuwavamia. Mimi sikulijibu kwa haraka haraka wakati ule ule, wakati wa mashtaka waliokuwa wakijibu ni wengine. Nakuja kuulizwa mimi kweli si kweli, nikabaki nawaangalia. Wakasema amechanganyikiwa, mrudisheni.
Kwa hiyo nilivyorudishwa, manake wenzangu mashtaka yanaendelea, mimi nikabakishwa nyuma. Naenda raundi ya pili, wenzangu wako ya tatu. Kuna mmoja naye alikiri na mimi pia nikakiri, lakini nikaeleza kwamba sikujeruhi kwa kuvizia kama ilivyosomwa. Nilikuwa nadai ninachokitaka mimi cha kwangu. Mimi na yule mwingine na yeye nilikuwa simfahamu, maana tulikutana huko huko. Ila anaitwa Ibrahim kwa jina namfahamu, lakini sio simfahamu ile kusema ni mtu wa namna gani na ni wa wapi. Maana tulikutana huko huko. Kwa kuwa tulikiri tukafungwa miaka 5 kwa pamoja, mimi na yeye bila faini. Hao wenzangu mpaka hivi ninavyozungumza wako bado wanasubiri kesi iendelee, ni mahabusu na sasa ni mwaka wa 3. Sasa nikaanza kujiuliza, hivi kumbe na mimi ningekuwa nabishia, manake mpaka saizi ningekuwa niko hapo hapo. Watumishi wengi walikuwa wakija pale gerezani. Kwa ninavyoangalia hivi nilikuwa, yani tafsiri yangu mimi nilikuwa nasema wamekosa kazi za kufanya mtaani. Ndio lilikuwa jibu langu hilo. Kwa nikiona mfungwa au mahabusu anapoomba kule ndani, mimi nasema amechanganyikiwa na kesi yake au kifungo chake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani ilikuwa ninapokutana na mtu anacheka mbele yangu wakati niko gerezani, ninapomwona mtu anacheka afu yuko mbele yangu, yaani awe na maelezo ya kutosha, anacheka kwa ajili ya nini? Yaani nahisi kama ananicheka mimi. Amina.
Amen.
Yaani nikawa naona kama ananicheka mimi, kuna kitu kakiona hapa anakicheka. Kinachomchekesha ni kitu gani? Kwa lazima awe na utaratibu, yaani ajipange kueleza vizuri. Aidha waje wamuokoe. Jina la Bwana ibarikiwe. Kweli kadri tulipokuwa tukiendelea pale, ikaonekana ukorofi unazidi kupita kiasi, maana hata kuwa chini na mimi ilikuwa ni shida nyingine. Kutawaliwa ilikuwa kwangu ni hadithi. Nikaondolewa kupelekwa Songwe, wao wakitegemea naenda akajifunza vizuri, na nilijifunza kweli. Maana nilienda kukutana na waliochanganyikiwa, nilijua nimechanganyikiwa, kumbe wapo waliochanganyikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kumbe kuchanganyikiwa kwangu kulikuwa kunaigiza, ila wapo waliochanganyikiwa. Nimefika pale namuuliza huyu, vipi umekuja lini? Ananiambia huu ni mwaka wa 25 niko humu na nyumbani sielewi lini naenda. Sasa huyo mtu ukikaa naye ovyo ovyo, yeye kukutafuna kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Limepigwa jembe kule kiwango cha kwamba yani ukipiga duniani kama huku mwezi mmoja wewe tajiri. Mabua ya mahindi wewe unaenda na jembe, mwenzio anaenda na mikono, ala vidole vyake. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani pango nalopewa wewe ni sawa na mtu kashika mti afa anakata mti. Jinsi gani lilivyo butu. Afu na mti unaoambiwa ukate sio kuni, ni mti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu, nilipotoka pale Songwe nikawa nimeulizwa, wewe kazi yako sana ambayo unaipendelea au ambayo umewahi ifanyaga, yani future yako ni nini? Nikaeleza ni mwanafunzi wa useremala. Ndio kuiona nuru angalau kupumua. Nikarudishwa Rwanda kwa ajili ya kuendelea kiwandani kwenye useremala. Kadri nilivyokuwa nikienda pale, nikapata nafasi tena kwenda kusomea ujenzi hapo hapo. Sio kwamba unasomea unaenda labda mbali, na sio kama unasoma eti ndio unakuwa tofauti na mfungwa. Yaani kanuni ni ile ile na ugali ni huo huo, sheria zote zile zile. Utofauti ni kwamba yule anafanya hii, wewe unafanya hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kuamka ni kwa torati ile ile moja. Usingizi upo haupo, hapo panatakiwa kuamka. Una usingizi hauna, hapa inatakiwa kulala. Jina la Bwana libarikiwe.
Mnaingia kulala ndani ya sero, mnafungiwa saa 9, hata jogoo hajawahi rudigi nyumbani wakati huo. Mkishaingia saa 9 hiyo jioni, huko ndani ni kelele mwanzo mwisho, mpaka inapofika saa 3 mnaambiwa wote kimya, hakuna kukohoa wala kunong'ona. Jina la Bwana libarikiwe. Mara ya kwanza ilinipa shida, lakini kadri ninapokuwa ninaendelea nikapata nguvu, lakini sikuizoea
Na ile ya kwenda haja mpaka ufike muda fulani wote.
hiyo mpaka ifike saa 6 wakati maji yanatoka ya usiku, yamekubana, unaarisha, ulishiba sana, hiyo ndio yako.
Saa 6 ya usiku. Kwenda chooni mpaka saa 6.
Na choo ni kimoja, kwa akiingia mwenzio wewe panga foleni. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa nikiendelea na kazi ya useremala, nikapata kazi ya ufundi kujenga, tukaanza kusoma soma kidogo. Maana mtu unaposoma alafu nalia, sidhani kama masomo yanakaa. Kwa kidogo yakaa nakuja kidogo. Huenda yangekuwa duniani ningekuwa vizuri, lakini kidogo yakaa nakuja. Tukapigwa skoti kwenda Kitai, hapo ndio niliona kweli dunia imeshageuka. Kule Kitai nilivurutwa fimbo ambazo sijawahi zionaga duniani. Toka kuzaliwa sijawahi onaga mtu akipigwa, wala mnyama akiwa shambani sijawahi onaga akipigwa kama vile. Kule ndio fimbo nyumbani kwake. Ndio mpaka ufahamu unatoka, nasema sasa haijalishi mmekaa muda gani, na mimi liwalo na liwe, ufe wewe nife mimi. Hapa apigwe mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Nililetwa timbwili kule shambani mpaka nikaupata mkanda, yani mnyampara. Nilijitetea kwa hali na mali mpaka kilieleweka. Niliporudishwa Rwanda wakauliza mara mbili, eti umeenda kuvalia mkanda wapi? Ni wewe tunaye kuona. Kitai afadhali ya Songwe, Songwe cha mtoto. Songwe ni mara 4 yake. Nikaambiwa tumevalia mkanda wapi? Wewe tunaye kufahamu ndio umeenda kuvalia mkanda kule au umejivalisha?
Kwa hiyo ulijitetea kwa kufanya kazi mara mbili yake au kwa
Kazi iliendelea, lakini kwa kujitetea manake nimpindue yule anayeongoza wale waje wanipige mimi. Ndio nimpindue huko shambani. Maana yeye alikuwa amekaa yuko na mameja huko, hapa anatuma watu kule. Atembee huyo, hiyo ni IT bado mpya huyo. Ananukia maziwa ya nyumbani. Yaani nimetoka jela nimevuruga, afu naye ananiambia ni mpya huyo. Kwa kilichobidi hapo ni kwamba nikampindue kwanza pale, yeye ndo aje ashike hapo. Nikishindwa kufanya hivyo maana yake nakufa kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Maana yake mlipigana.
Zilipigwa za kutosha tu. Yaani za kutosha mpaka risasi zinapigwa juu lakini hatuzielewi.
Askari yupo au hayupo?
Yupo na ndo anayepiga risasi juu lakini hazieleweki hizo risasi. Maana vurugu ilikuwa patashika, wengine walisababisha kutoroka hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Walipata nafasi ya kutoroka watu wawili kwa wakati huo, na sijajua kama walikutwa. Nilikuja kupata mkanda baada ya maelezo kwa bwana jela kwamba ilikuwaje mpaka mkapigana. Sikuwa na nguvu sana kwa wakati ule, sababu yule ndio wanayemtumia kufanya vitu vyote pale gerezani. Aingize madawa ya kulevya afu awauzie mameja na hayo madawa ya kulevya. Maanake ndio alikuwa mfanya biashara mkubwa kwa gereza lile kupitia wale mameja. Maanake mameja wana mitaji na miradi hiyo kupitia yule. Niliporudishwa Rwanda, tukaendelea, nikaambiwa bado kule umepigwa ukapata nafasi hiyo, sasa huku tunataka uutafute hapa. Nikaona hicho kitendawili tena hicho. Nikavuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipovuliwa tukapelekwa kwenda kujenga. Kuna sehemu inaitwa CB Baada ya kuendelea kujenga, kulikuwa na jiwe ambalo hata baruti yenyewe yule mchorongaji ilimshinda kuchoronga. Kwa kila kichoronga anapolipua baruti inapiga juu tu, kwa ikawa sawa na bwe, lakini lile lilipasuliwa kwa mikono. Alafu mtu anapasua, yeye anakuja anapia pale, anasema mbona sijaona kazi kabisa hapa, sijaona, yani sijaiona. Hapo naung'ang'ania mkanda kwa kazi, manake inakuwa ni juhudi ya mara mbili, inapigwa kazi kama una akili nzuri. Nilivyorudishwa kwa hiyo namshukuru Mungu nikawa nimeupata huo mkanda tena. Tukapelekwa kwenye kufyatua tofali. Tofali linatembea kama watu waliochanganyikiwa. Yaani tofali 3000 kwa siku kawaida sana. Yaani isipungue hapo. Hata iwe saa 7 usiku, ila hapo isipungue. Kazi itaendelea mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilikonda ghafla. Siku anakuja mtumishi mule wa Kipese, mbarikiwa na kushukuru sana. Ubarikiwe sana. Nikawa najiuliza huyu mtu yeye amekuja na kitu gani? Anahubiri, sio kama nilienda papa anapohubiri. Nilikuwa mbali sana, lakini watu walipokusanyika pale nikasogea kidogo. Yaani nikasogea kidogo, sikuenda, nikasogea kidogo. Yuko kama hapo kwenye bango, mimi niko kama huko kwa kameramani. Alafu nasikiliza yeye, ila macho yote anaangalia kwingine, ila namsikiliza yuko kule. Yaani kadri anapoendelea kueleza na anawapa somo wale anahubiri pale, mimi namtafakari huyu ni nani na amekuja kuja, yaani ni mtu wa namna gani mpaka amepata fahamu yangu nimsikilize. Ni nani hasa? Jina la Bwana libarikiwe. Hata marafiki zangu ambao nilikuwa nao mule ndani wakashangaa lile jambo, wakaja wakaniuliza kuna nini hapa? Hata wewe unasikilizaga mikutano ya Injili au leo umepewa nini? Sikujibu. Mpaka anaondoka mtumishi, mimi nachukua ugali kule ndani nawapelekea walioko nje. Nikakuta tena na msafara katoka kwa wanawake ndo anakuja. Nikaona ha, bado yupo. Nimfuate kule kule au vipi? Lakini sikuwa na nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwaje mpaka nikamkariri tenzi zake? Nilikuwa nikizisikiliza lakini sijui huyu mtu anatokea wapi. Yaani ndio nilikuwa sikitambui hicho kitu kwamba anakotoka ni wapi. Lakini kuna siku tulivyokuja huku kupeleka tofali chini huko, tulikuja raundi nyingi sana, nikaja kulisoma bango pale, ala, huyu mtu kumbe ndio huku.
Kwa hizi tenzi mlikuwa mnasikilizia wapi? Gerezani kule kule au kabla hujaingia gerezani?
Kabla sijaingia gerezani nilikuwa nikizisikiliza lakini sifuatilii. Yaani nisikia ila sizifuatilii.
Okay.
Ila zilikuwa zikinivutia ila sizifuatilii. Yaani nilikuwa nafurahi zinapopigwa lakini isiwe nimebeba mimi. Yaani awage mtu anazo yeye afu inapiga kwenye iwe simu yake au redio yake au anapigisha afu tupishanane. Ila usiweke ndani kwangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe fanya vyote lakini usiweke huku. Kwa unapopigisha wewe kwenye simu, kwenye nini, kwa tunapopishana hivi. Mimi nafurahi tu kuisikia jinsi ilivyoimbwa, lakini usiniletee kwamba sikiliza. Tutakorofishana.
Na ulivurugwa.
Kwa gerezani sijawahi sikiaga sababu hiyo nafasi nilikuwa sina kabisa. Kwa nikaja kumuuliza mtu mmoja tukiwa naye mule mule ndani, nikamuuliza hili bango unamfahamu? Akasema sijawahi muonaga na mimi. Kaona kumbe mwanachama huyu. Tukapitiliza, tunarudi nikamuuliza mwingine hili bango nalifahamu? Naye naona majibu yake yalikuwa ya rahisi sana, akasema kwani wewe humjui huyu? Sasa ningemjua ningekuuliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hata siku napunguziwa kwenye msamaha wa 9 Disemba, nilikuwa kama yani ndoto. Ule mwezi mmoja uliobaki ule, nikawa naona kama ndio miaka 4 iliyobaki. Hapo ndio upole ulipoanza, kwamba sasa hapa hakuna ukorofi kwenye haka kamwezi, sifanyi jeuri yoyote, kokote mtakako nipeleka asante, nitakuwa mpole kwa lolote. Kwa hiyo nilianza kupelekeshwa hata na watu ambao yani hawakustahili. We fanya kile. Kwa nimefanya hii, acha nifanye. Msimu kaniongeza tena hapa, niwe mpole. Siku naambiwa kesho ndio naondoka, leo usingizi kuupata ilikuwa hadithi. Nilikuwa nahisi kama hakupambazuki. Nakuja kuliona geti la nje. Mtu ambaye alikuwa akija kuniangalia angalia mwendo ananipokea, namuona amesimama ng'ambo ya barabara. Nikapiga hesabu, nielekee huku, nielekee huku au huku, maana njia sioni vizuri. Nilitoka pale kama mtu anayekimbizwa. Yaani nilichomoka nikajua labda amenitoa bahati mbaya tarehe bado haijafika. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipofyatuka pale, kila ninapopiga hatua ya kukimbia na yule jamaa yuko nyuma. We vipi? Anasema mbona nakimbia? Ha, kwani nakimbia hapa? Mimi si nimesimama na kusubiri. Sasa kutoka kule mpaka huku ulikuwa unatembea, si ulikuwa unakimbia? Nikamwambia mna hapo hujaniona vizuri, mimi nilikuwa natembea. Haya basi twende nyumbani. Nyumbani wapi? Simike. Hatua hatua. Nilipofika Meta nikamwambia hapana, subiri kwanza. Hapa nyumbani ni wapi? Kutoka hapa mpaka tunakwenda ni mbali. Akasema sio mbali. Umeona ile daladala inayosimama? Ukifika tu hapo unakunja hivi. Nikasema basi nitakuulizia nikifika hapo. Kwa kuwa ni jirani nitakuulizia. Ngoja nitakuja. Unaenda wapi? Nikasema nakuja. Wewe nisubiri pale pale dakika 2 tu. Kwa hiyo akabaki stand, anaenda stand kunisubiri, mimi nikaanza safari ya kuja huko. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaingilia pale pale kwenye bango, kumbe kuna njia ya pili mbele yake. Mimi nikapita hapo hapo kwenye bango linaonyesha hivi na mimi ndio huko huko. Nikajikuta natokea ng'ambo ya barabara huko mimi. Sasa nafika, mbona kama nazidi kushuka silioni. Nikaja kuuliza kwa wewe, mbona umeshapita? Liko nyuma yako, alafu yani wewe zunguka, kuna njia utaikuta. Ninapotembea yule mtu akuona, huyu nikimwacha hapa bado atapotea. Akaja akanileta mpaka hapa. Akaniambia unaona ule msalaba? Nikamwambia akasema ndio hapo hapo. Sikuwa na swali. Hodi nilikuja kugongea hapo. Nikamkuta dadangu Betha hapa. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ndipo nilianza kuona utukufu wa Bwana baada ya sala ya toba hapa. Nikaona hii ni baraka nyingine tena. Kurudi nyuma ni mwiko. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa sasa kurudi nyuma ni mwiko, sababu muda niliotumia huko ningekuwa nimeutumia uraiani ningekuwa mbali. Namshukuru Mungu sana. Hata baba pia ulivyonipokea na kwenda kunilea mpaka saizi, nashukuru sana. Mungu akubariki. Kesho nina safari ya kwenda Morogoro na kwenda kutembea narudi.
Okay.
Sababu nilipokuwa natoka kule wao walijua yuko Majimbo na mpaka saizi hawajui kama nimetoka.
Naam.
Kwa nakwenda narudi.
Kwa kwamba uliingia jela hawajui.
Na
Kwamba uliingiaga jela hawajui au wanajua?
wako ambao wanajua, wako ambao hawajui. Kwa mfano nilipokuwa nakaa mimi hawajui.
Okay. Okay, sawa. Mungu akubariki.
Lakini unaweza kukuta ukaingia kwenye jina la Paulo kwa sababu ya huo ubishi.
Amina kweli. Amen.
Yaani nasema kwa sababu ya huo ubishi, unaonekana ni mtu fulani mbishi. Na mimi nikwambie umetoka na spirit ya Mungu gerezani.
Amina kweli.
Na mimi naweza nikailea hiyo spirit.
Amina kweli.
Naweza nikailea, na kwa sababu sasa ni Mungu aliyekuokoa, ndio maana situmii gharama kukudhibiti usiende.
Amen.
Ila ingekuwa tu kwamba ni mimi naona jitihada kwa sehemu kubwa, mimi nikwambia hebu kaa jela nyingine mwaka mmoja ambao hauendi kokote, utakuwa hapa tu, fanya kazi za hapa na pale, akili yako kama vile ambavyo Paulo alifanywa na Anania, akakalishwa kwa siku kadhaa, na baadaye akafanywa na Barnaba, akakalishwa kwa siku kadhaa na kumweka sawa, akaendelea kusema mawili matatu, lakini yuko chini ya uangalizi maalum.
Amen. Amen. Amen.
Ningetamani sana hilo, na sina jinsi ya kufanya, ila nataka kwa kazi hata ile uliyofanya, uliokuwa unafanya huko nyuma, nikwambie nauli ya kwenda Morogoro natoa mimi.
Nashukuru Mungu, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Yaani hata kama hautarudi, lakini uonyeshe tu nilikuwa ningetamani nilee niwe Anania.
Amen.
Ningetamani niwe Anania kwa sababu hiyo spirit ya Paulo kwa ubishi huo, hivyo ulivyoelezea hizo fujo hizo, kuanzia unafungwa mpaka ulipofika.
Amen. Amen.
Ningetamani sana sana kama yani unaenda nauli nitoe, hata kama unayo basi iwe ya kurudia.
Amen.
Ya kurudia atatoa Modesta kwa sababu vitu kama hivi, we jua ni mtu ambaye hiyo spirit ambayo imepandikizwa ndani yako ina jambo kubwa la maana duniani, ina faida kubwa kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Usingetamani, yani napata shida, lakini aliyekuokoa ni Mungu.
Amen.
Ila Nguza Viking almaarufu Babu Seya alipotezwa kwa mazingira kama haya, kuruhusiwa uende kwa jamaa zako. Yaani hata unaniambia wiki moja inanipa shida sana. Ningekuelewa uende hiyo Jumatatu, ukutane na ndugu zako Jumanne, ukizidi sana Jumatano, Alhamisi urudi, kwa sababu wapagani wana upendo wa kipepo.
Amen.
Wapagani wana upendo wa kipepo ambao sisi na hizi tunazosema nauli hapa tukasome. Wao wanaweza kukufanyia pati ya kufa mtu. Wakakufanyia pati ya kufa mtu ambayo ukaona kwamba kwa kweli nadhani kule kwa kina Mbarikiwa na Ulokole kule sidhani kama kuna lete tu ile, lete mwenyewe binti yangu, lete mwenyewe. Wakakufanyia pati ya kufa mtu. Hii nyingine hii.
Ubarikiwe sana wewe. Ubarikiwe na Mungu akubarikie.
Sasa hebu na mwingine lete. Hebu na mwingine lete. Na mwingine lete. Lete. Na mwingine lete. Lete, naona vizuri. Ili wasije itakuwa inapitia mikononi mwangu. Ili wapagani wanaweza kukupiga pati ya kutosha, wakakupiga pati ya kutosha ambayo tunaweza
Nashukuru sana. Barikiwe. Asante, ubarikiwe.
tukashindwa cha kufanya.
Ubarikiwe. Amen.
Kwa hiyo ningetamani utoke hapa, iwe ni mwanzo wa maisha mapya.
Amen.
Iwe ni mwanzo wa maisha ya Paulo ambayo Bwana ameyapandikiza ndani yako.
Amen. Amen.
Zote zipitie mikononi mwangu moja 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 moja, utahesabuki mwenyewe.
Barikiwe. Barikiwe. Amen.
Utahesabuki mwenyewe moja moja.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Utahesabuki mwenyewe. Sababu najua waovu wanaweza kukupiga pati.
Barikiwe.
Wanaweza kupiga pati ya kufa mtu ambayo hata wakifanya chochote, wewe jua Mungu amekupokea.
Barikiwe. Amen.
Hii ikawe ishara kwako na kwa yote anayeona kwenye mtandao, yote anayeona kwenye mitandao, ikawe ishara ya huyo Mungu aliyekuokoa na namna hiyo uliookolewa kwayo. Mungu akubariki sana sana na kutie nguvu. Piga magoti nikuombee baraka za Bwana. Piga magoti nikuombee baraka za Bwana. Nikuombee baraka za Bwana. Pokea hii fedha, pokea hiyo fedha, nipokee hiyo. Pokea hiyo fedha, pokea hii fedha. Jehova Mungu aliye hai, Bwana baraka na rehema zote, Mwokozi wa kweli, wewe Mungu uliye na makusudi ya milele, nakushukuru kwa kuwa kwa sauti yako ya upole na huruma ulimfuata kijana huyu gerezani, na hatimaye huruma zako zikapita katika mifumo ya sheria, siku zake za kifungo zikapunguzwa, akaona nuru maishani mwake, akaiona dunia, akaja kwetu kutupasha habari za nchi ile ya Misri aliyoishi, kwa kusudi na kwa sababu ya kuponya na kuokoa na kubadilisha watu wengine, ili wakageuke kuwa raia wema, ili wakageuke kuwa watu wako Bwana. Jehova Mungu wa milele, sadaka walizotoa watu wako na ukiri wake vikawe ishara ya mapatano baina yako na yeye, na maisha yako na maisha yake, ikawe mwanzo wa wokovu na baraka katika maisha ya wengi, kama mtumwa wako alivyojaribu kuachilia jina lake kwamba akawe Paulo, aliingiza jina hilo kwenye moyo na kwenye ufahamu na kwenye viungo vyake. Kijana huyu akawe Paulo atakayeishi sasa, ule ubishi wake, ule ukorofi wake, e Bwana ukageuke, ule umachachari wake ukageuke, akawe machachari kwa jina lako na kwa uwezo wako.